Zawjati fil Islam, kuchagua mke katika Uislamu. Waalamu anna al-Islam kad ata ar-rajula al-haqq fi ikhtiyari az-zawja kama ata dhalika al-mar'a, wa yanbaghi ala ar-rajuli ikhtiyaru sahiba ad-din yakhafu Allah wa yurai huquqa az-zawja.
Yanbaghi ala rajuli ikhtiyaru sahibata dini wal khuluq.
Ikhtiyaru sahibata ad-dini wal khuluqi. وينبغي على ولي إذا عرف ممن يتقدم لخطبة ابنته دينا ألا يرده ويرفضه، لقوله صلى الله عليه وسلم: إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فأنكحوه، إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. Rawahu Tirmidhi. Najueni kwamba Uislamu umempa haki mwanamume katika kuchagua mke kama ambavyo umempa hilo mwanamke, na inatakikana juu ya mwanamume kuchagua mke mwenye dini na tabia, na inatakikana juu ya walii pindi atakapojua kutoka kwa ambaye amekuja kumposa binti yake dini yake kutokumrudisha na kumkatalia, kwa neno lake Mtume sallallahu alayhi wasallam, pindi atakapokuijieni ambaye mnairidhia dini yake na tabia yake, basi muozesheni. Msipofanya hivyo itakuwa ni fitna katika ardhi na uharibifu mkubwa. Ameipokea hadithi hii Tirmidhi. Wadhalika lianna sahiba ad-dini yakhafu Allah wa yurai huquqa az-zawja, wa idha ahabbaha akramaha, wa in lam yuhibbaha lam yadhlim haqqaha wa faraqaha biihsan. Na hilo ni kwa sababu mwenye dini anamwogopa Mwenyezi Mungu na anachunga haki za mke, na ikiwa atampenda atamkirimu, na asipompenda hatodhulumu haki zake, na ataachana naye kwa wema. Wayahrumu tahriman qati'an ala almar'ati almuslima an tatazawaja min kafir au yahudiyi au nasraniyi au ayi insanin khairi muslim. Na hilo ni kwa sababu
Nakuwa haramu.
na inakuwa haramu wa kutinda juu ya mwanamke wa Kiislamu kuolewa na kafiri au Myahudi au Mkristo au mtu yoyote asiyekuwa Muislamu. Wa huna faidatu raiya wa huwa bahthu lwaliyi an rajulin dhi din wa ya'ridu alayhi zawaja min ibnatihi. Na hapa pana faida kubwa, nayo ni kutafuta walii, kumtafuta mwanamume mwenye dini na kuembeleza juu yake kumwoa binti yake.
Bahthul walii an rajulin dhi din, kutafuta walii, kumtafuta mwanaume mwenye dini. Faan Abdillahi bni Umar radhiyallahu anhuma anna Umar radhiyallahu anhu hina taayyamat bintuhu Hafsa qal laqitu Uthman bin Affan radhiyallahu anhu fa'aradtu alayhi Hafsa fakultu in shi'ta ankahatuka Hafsata binta Umara. Qal sa'anzuru fi amri falabistu layaliya thumma laqiyani faqal kad bada li alla atazawwaja yaumi hadha, شيئا